Kama unamfollow mrembo Nelly Kamwelu kwenye peji yake ya Instagram, basi pengine jana kwa bahati nzuri utakuwa ulifanikiwa kuona post ambayo aliiweka, na kwenye post hii inaonekana kwamba by the way aliweka picha ambayo inawezekana kuwa huyu jamaa ni mpenzi wake kwa hiki ambacho amekiandika, lakini hii ilikuwa ni post and delete. Aliposti na ndani ya dakika chache tu akaja kuifuta hiyo posti. Sasa alichokiandika ni kwamba yani, I never do this kind of things but I couldn't hold it anymore. Sijawahi ona mtu ambaye amenifanya niwe mjinga kiasi hiki. Mtu unaomba msamaha mara mia mpaka stori zako zimekuwa kama wimbo wa taifa. Yani kabisa it's like a freaking national anthem. At least basi ningeona mabadiliko. Unaomba na unarudia makosa yale yale. Yani sijui ni mtu gani, huna hata huruma. Wewe ni mwanaume wa aina gani lakini? Yani siamini nilikuwa mjinga kiasi hiki. Walai na hapa na kuambia na ujue, mtoto hutokuja kumuona. I promise you that. Mimi ahadi zangu sio kama zako. So trust me when I tell you there is no going back now. It's a final goodbye. Yani sahau da, ila nimepatikana. Nashukuru kwa yote, ila nakuambia walai, Allah is great. The tears I shed, I leave it to Allah. Shukran sana. So Nelly anaandika malalamiko haya kwa jamaa ambaye anasema ni mpenzi wake. And of course tutakuonesha hizi picha hapa kwa sababu sio picha nzuri sana kuonekana ambazo aliziposti kwenye page yake Nelly. Na kwa kile kinachoonekana huyu jamaa ni mpiga picha, kwa sababu kuna picha za mwanzo ambazo zilikuwa zinamuonesha jamaa anampiga picha na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana pengine waliingia kwenye mahusiano ambayo yamepelekea Nelly pia kuwa mjamzito, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika kwamba anamwambia huyu jamaa hautakuja kumuona mtoto kamwe, au sio? So baada ya kupata ujauzito kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika, inaonekana wamegombana na Nelly hapa. Sasa ameamua kuja kumchana huyu jamaa kwamba amekuwa ni mtu wa kuomba misamaha alafu anarudia makosa yale yale, na yeye anachokuja kumwambia ni kwamba hatakuja kumuona huyu mtoto na enough is enough, imetosha. Yeye na huyu jamaa basi tena.
Hapo najiuliza kuhusu kwanza ujauzito. Aidha ni mjamzito anategemea kujifungua au alishapata mtoto siku za nyuma. Na hapa katikati naamini pia watu wengi hawajawahi kumuona akiwa na tumbo la ujauzito. Kwa hiyo sijajua kama mtoto labda alikuwa naye kitambo na mshikaji au anategemea kupata, ana mtoto basi ana ujauzito, si ndio maana yake?
Nelly ana mtoto.
Au pengine anaye ni mtoto mdogo amejifungua, si ndio? Sawa. Pengine anaye labda alifanya siri. Unajua
Yaani siri miaka yote isijulikane kweli?
watu wanaona ficha tu, mtu na mtoto anakuwa na ficha. Lakini kwa alichokiandika Nelly hapo, kwa sababu mara nyingi ulishaongea naye na mimi pia nishawahi kuongea naye, akasema ameumizwa sana. Ni mtu ambaye katika mahusiano amekuwa akipitia mahusiano alafu wanamuumiza sana wapenzi wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na bahati mbaya hasa kwenye mahusiano yake. Pengine pia alichokiandika hapo naweza kukiamini, kwa sababu mara nyingi amekuwa anazungumza hivyo, watu ambao wanakuwa nao ni watu ambao wamekuwa wakimuumiza. Sijajua huyu jamaa amemfanyia nini kiasi cha kusema kwamba hata mtoto pia hawezi kuja kumuona. Unaona? Kwa hiyo ni story ambazo zinaingiliana na ya kwanza ya Nedi. Yeye ameposti kuomba msamaha, lakini Nelly ameposti kumwambia jamaa umezingua sana na mtoto huwezi kumuona. Ukipitia kwenye comment kwenye posti ya Nedi, baadhi ya watu wanahisi mrembo ni Nelly. Unaona, kuna watu wanafananisha haya matukio, lakini ukiangalia vizuri unaweza kuelewa kidogo hizi picha haziko sawa.
Kinachofanya tusione kwamba hakuna mwingiliano wowote wa hizi story mbili ni kutokana na picha ambazo Nelly amezitumia. Ni jamaa mwingine tofauti kabisa ambaye sio Nedy Music. Pengine asingeweka picha, angeandika tu hivyo, tungeona moja kwa moja kwamba inawezekana anayezungumziwa hapa ni Nedy Music. Lakini kwa nini tunamtaja Nedy pia? Picha ambayo Nedy ameiweka ya huyu mrembo akiwa anaonekana nusu, yani uso wake umekatwa nusu, kidogo anafanana na Nelly Kamwelu. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo utata kwamba pengine inawezekana Nedy anamaanisha Nelly ama isiwe hivyo pia, au sio? So let's wait and see kama wao wataona kuna vingine vya kushare zaidi, kufanya watu waelewe zaidi hii story, tutaweza kufahamu zaidi. Lakini so far Nelly Kamwelu analalamika kwamba ameumizwa sana na sasa hivi amefika kwenye hatua ya kusema kwamba imetosha, na kwa maelezo yake inaonekana kwamba ni mjamzito ama kuna mtoto ambaye anatarajia, na anamchana huyu jamaa kwamba hatakuja kumuona mtoto. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.